Mheshimiwa Mwalongo.
Ninakushukuru niweze kutoa mchango wangu katika hotuba katika bajeti hii ya Wizara ya Maji ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa na mimi uhai mpaka hii siku ya leo nasimama mbele ya bunge lako tukufu na nikitoa mchango wangu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu ndugu John Pombe Magufuli, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake jinsi anavyofanya kazi na anavyotuhudumia Watanzania. Wengi tumeridhika, miaka mitano ya uongozi wake tumeona mengi mapya na tuna imani kabisa kwamba hii itatuwezesha Watanzania kusonga mbele katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe mspika wetu kwa umahiri mkubwa ulioonyesha katika kuliendesha bunge letu kwa miaka mitano. Sisi wengine tulikuwa ni wabunge wapya, lakini umetulea vizuri, tumeishi vizuri bungeni, umetufundisha na tumefanya kazi yetu ya uwakilishi kwa wananchi wetu vizuri kabisa. Na katika hii hatua ya mwisho umeleta huu mfumo wa kidijitali ambao umewezesha bunge leo pamoja na corona kazi inakwenda vizuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Spika, tunakupongeza sana kwa hili na Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na uwezo zaidi na zaidi katika kulitumikia nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pia nipongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa hotuba yake nzuri, nipongeze watendaji wote wa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, maji hayana mbadala. Panapohitajika maji lazima maji yawepo. Huwezi ukatumia chochote kile badala ya maji. Maji ni uhai, maji ni afya. Mheshimiwa Waziri anajitahidi sana kufanya kazi nzuri na naibu wake. Tumeona wanazunguka nchi nzima, hata katika jimbo langu la Njombe wamefika mara kwa mara tukitembelea miradi mbalimbali ya maji. Lakini miradi hii iliyo mingi imeharibiwa na serikali. Tunasema wakandarasi wameharibu miradi ya maji, lakini imeharibiwa na serikali. Kwa sababu mkandarasi anapewa kazi kwa utaratibu ambao serikali imeweka. Analeta vifaa, anaanza kazi kuifanya, lakini malipo yanachelewa zaidi ya miezi 6 toka amemaliza kutekeleza huo mradi. Na inawezekana mradi wenyewe usikamilike, lakini malipo hakuna. Kwa utaratibu huo unaona kabisa kwamba wizara yenyewe na wataalamu wake ndio wanaharibu hii miradi. Inafika mahara inashindikana kuendelea. Na kibaya zaidi katika wizara hii kulikuwa na ukiritimba mkubwa sana ambao sasa nafikiri Mheshimiwa Waziri amejitahidi sana kuuondoa, lakini bado upo kwa sababu watu wanaohusika na mambo ya designing. Kule kwangu kuna mradi wa maji wa Igongo. Mradi umefanywa designing zaidi ya mara 4 na tumekaa vikao na Mheshimiwa Waziri, kwanza tumekaa na Mheshimiwa Kamwere, tumejadiliana, wanasema designing. Amekuja Mheshimiwa Mbarawa, tumekaa tumejadiliana ni design. Mradi ulishapitishwa, ulishatekelezwa zaidi ya 50%, lakini leo inakuja hoja designing. Hasa unajiuliza hawa wataalamu wetu wanatupeleka wapi? Hivi ni kweli nchi imesomesha watu walete maendeleo katika nchi au imesomesha watu wafupishe maendeleo katika nchi ama wadumaze maendeleo katika nchi? Kwa sababu wanachukulia kigezo cha designing, wanazuia miradi haiendelei na miradi inakwama. Lakini pia hawa wakandarasi wanafilisika. Wanafilisika sababu wanakuwa wamefanya kazi halafu hawalipwi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, mimi ningeshauri kabisa kwamba serikali ijue na watendaji wote wa serikali wafahamu kwamba fedha hizi tunazopitisha bungeni kama fedha za budget ni fedha za maendeleo. Ndio fedha hizo zikizunguka huko kwenye miradi na kwa wananchi, ndio fedha zinazoleta maendeleo. Mwisho wa siku fedha hizo zinaingia kwa wafanyabiashara ambao wanafanya hizi kazi na wengine wanalipa kodi, alafu serikali inapata fedha tena. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuwa na ukiritimba mkubwa, maana yake wanazuia maendeleo kwa wananchi, lakini wanazuia serikali isipate fedha. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, lazima waangalie. Mheshimiwa Spika, waziri ameeleza vizuri kwamba anaenda kutumia force account katika miradi hii ya maji, lakini kama kwa spidi iliyokuwepo hapo nyuma na designing za huko nyuma ambazo zilikuwa zinasanifu miradi hafu miradi inakuwa haifanikiwi, kwa kweli hata hii force account haiwezi kusaidia chochote. Force account itafanya kazi vizuri ikiwa kama taratibu zitakwenda, taratibu za manunuzi na taratibu za utekelezaji wa miradi zitakwenda vizuri. Sio wanatoa fedha hafu zinatolewa fedha 25% tu ya fedha ya mradi ndio inatolewa, hafu mradi unakwama. Kwa hiyo hiyo force account na yenyewe haitazaa matunda tunayokusudia. Wananchi wanahitaji maji na sisi wabunge wao tunaomba serikali itoe maji. Lakini sio wanahitaji tu mkandarasi awepo pale site hafanyi kazi yoyote, anakuwa hana nguvu yoyote ya kufanya hiyo kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, uko mradi wa miji 28 ukiwemo mji wangu wa Njombe mjini. Ni jambo la kusikitisha sana. Leo ni mwaka wa 5. Serikali inatuambia kwamba imekopa fedha toka India itafanya huu mradi. Huu mradi mimi nashindwa hata kuelewa. Hiyo negotiation ni negotiation ya aina gani? Miaka 5 wanajadiliana juu ya kupata fedha kwa ajili ya mradi wa maji. Ni jambo la kusikitisha sana.
Tumeahidi wananchi wale miaka 5 mfululizo kwamba kuna mradi utatekelezwa kutoka mto wa Gafilo kwa ajili ya maji ya Njombe mjini. Lakini wakati mwingine wananchi wetu wanapata hasira kwa sababu tunaahidi lakini miradi haitekelezeki. Lakini unakuja kuona kwamba katika maeneo mengine maji yanasafirishwa kilomita 200. Tunaambiwa maji yanatoka Ziwa Victoria mpaka Tabora. Hasa kwa mji kama wa Njombe unajiuliza, maji yako chini ya kilomita 1 kutoka mjini, lakini mji hauna maji. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo niombe Wizara ya Maji iangalie kama kuna maeneo vyanzo viko jirani, itekeleze hiyo miradi, shida hiyo hiyo imeisha. Yaani haiwezekani watu wa Njombe ambao kila bonde lina maji tulalamike maji bora, maji safi kwa wananchi, halafu na wananchi wanaoishi sehemu zenye ukame na wenyewe wanalalamika maji, na sisi tunaoishi kwenye sehemu yenye maji na sisi tunalalamika maji, na wizara ipo. Sasa ina maana kwamba wizara haiweki mambo vizuri, ikaona kwamba mahala ambapo inatekelezwa kwa urahisi itekeleze mara moja, shida hiyo imeisha. Kwa hiyo niombe sana mradi huu wa miji 28 ikiwemo mji wa Njombe utekelezwe ili kusudi wananchi waweze kupata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, nipongeze wizara kuanzisha RUWASA. RUWASA inafanya kazi nzuri katika jimbo la Njombe mjini na katika mkoa wa Njombe. Wako wahandisi makini sana pale, wanajitahidi. Lakini wahandisi hawa watavunjika moyo. Wahandisi hawa watavunjika moyo ikiwa fedha haitakwenda.
Asante Mheshimiwa Edward Mwalongo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante.